Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa. Mimi ni Farida Mbilinyi, karibu. Mkoa wa Tanga umetajwa kuwa ni miongoni mwa mikoa mitatu nchini ambayo inaongoza kwa vitendo vya ukatili wa kingono ikiwemo ulawiti kwa watoto katika baadhi ya shule za msingi na sekondari.
Pia Tanga tuna changamoto ya ushoga. Ushoga, watoto kulawitiana imekuwa ni swala la kawaida katika shule zetu, watoto wanachobezana. Kwa hiyo zile viashiria vimekuwa vingi sana, na tunatamani wadau waendelee kupiga kelele, na tunawakaribisha kwenye jiji la Tanga ili tuweze kupiga sauti hii kwa pamoja ya kukataa ukatili kwa watoto wetu.
Na wazazi wanachelewa kutoa taarifa mpaka shuleni, walimu wanapogundua wao ndo wanakuja kutoa taarifa. Kumbe wakati huo wakisha kutoa taarifa, yule mtuhumiwa anakuta tayari ameshakimbia, au saa nyingine wanakuta tayari wameshaanza kufanya yani kama kusuluhisha.
Hakuna kiwango cha pesa kinaweza kurudisha thamani ya mtoto akishalawitiwa ama mtoto wa kike akiingiliwa kinyume na maumbile. Hakuna thamani ya mtoto akishapigwa na kuvunjwa mguu na kutiwa alama kwenye vidonda ambazo zitaishi milele, itarudisha hivyo vitu. Kwa hiyo mzazi, iwe baba, iwe mama, kwa nini upokee pesa ukishindwa kumpeleka mtoto polisi ili wachukue hatua za stahiki? Mradi huu upo kwa ajili ya kukusaidia kwa kiwango chochote cha pesa ambazo kitahitajika, haki ipatikane. Kwa gharama yoyote, haki ya mtoto ipatikane.
Watendaji na wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara wametakiwa kuwashirikisha wananchi katika kuibua na kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kuzingatia vipaumbele katika maeneo yao.
Diwani, tutoeni ushirikiano kwa wataalamu wa halmashauri, wahandisi wa ujenzi, maafisa tendaji wa vijiji na kuwahamasisha jamii katika kukusanya mawe, kokoto na mchanga ili waone mradi unaojengwa ni wa kwao. Kwa sababu kumekuwa na tabia fedha zikiletwa ya serikali wanaambia hii sio ya kwetu, hiyo ni ya serikali. Lakini hawajui ule mradi unahitaji kutunzwa, kulindwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatamani kuona miradi zinazojengwa zinadumu lakini pia zinaendelea kuwepo.
Upande wa miradi ya taasisi zetu za serikali tunao RUWASA, tunao TARURA, lakini tunao TANESCO na taasisi nyingine zile za serikali ambazo zinatakiwa kwa pamoja katika mchakato wa bajeti tuweze kushirikishana kuanzia hatua ya kwanza.
Upande wa makusanyo ya mapato ya ndani, halmashauri yetu bado inaendelea vizuri, lakini hata katika hii robo ya kwanza mpaka tunafika Septemba na mpaka leo tupo asilimia takriban 35, lakini lengo letu lilikuwa ni kukusanya asilimia 31.8.
Na kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imeahidi kuziwasilisha changamoto za kikodi zinazowakabili wenye kampuni na viwanda walivyovitembelea.
Tuangalie kwa mapana maslahi ya nchi yetu katika mawazo wanayotoa. Kwa haraka haraka tulivyowasikiliza, inaonekana ni kitu sio kibaya, kitaiongezea nchi mapato, kitaongeza uwekezaji, kitaongeza ushindani, kwa sababu ushindani ni sehemu ya biashara, lakini kitaweka mazingira ya biashara kuwa mazuri zaidi.
Tumesikia maoni yao. Moja, kama alivyosema mwenyekiti, ni changamoto chache hasa kwenye kimea, kwa maana malt ambayo inatumika na ndiyo kiungo muhimu sana cha kuzalisha bia. Sasa mimi niseme sisi kama wizara, kazi yetu kubwa kama serikali ni kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji biashara, na kuna kutokea changamoto kama hii ya leo, maanake hii ni fursa kwa wawekezaji wengine.
Kama ambavyo tumeona, tumewaelezea wabunge hali halisi ya kikodi ilivyo kwa sasa hivi, ambapo tumeelezea kwamba mfumo wa kodi uliopo kwa upande wa bia sasa hivi sio rafiki kwa viwanda ambavyo havina uwezo wa kuzalisha, na kodi punguzo ya shilingi 620 kwa lita kwa bia inayotengenezwa kutumia kimea cha hapa nchini. Na hadi sasa hivi ni mzalishaji mmoja tu ambaye ana uwezo wa kuweza kunufaika na hiyo kodi, hivyo basi kuacha wazalishaji wengine kama Serengeti Breweries na East African Spirits Limited kulipa kodi ya juu ya shilingi 914 kwa lita.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde kipindi cha Mjue Zaidi kitafuata. Asante.